Natamani kujua sasa kati ya Kings Music na ABDU KIBA ni nani anamnufaisha zaidi mwenzie?
Kings Music na ABDU KIBA, nani anamnufaisha?
Mwenzie.
Mimi nahisi mimi nainufaisha kwa sababu mimi ndo msanii wa kwanza kutamka Tanzania nzima, over the world, kwamba kuna lebo inaitwa Kings. Mimi ndo nimenyanyua mdomo wangu kusema. Kwa hiyo ina maana mpaka hapa ilipofika mimi ndo nimeinufaisha yenyewe. Mpaka leo ina matunda, mti ambao umeota ukatoa na matawi. Yeah.
Tunajua wanasema vikombe, hata vikombe tu vinagongana na nini nini. Mimi tuna kakaangu ni dawa tunakaziana, yani katika mwaka siku 365 labda huwa tuna siku 5 tu za kuelewana. Zile 360 zote
Ni mbio mbio.
hakuna kuelewana.
Okay.
Imewahi kutokea ukazinguana na hali kwa sababu ya muziki?
Hapana.
Haijaitokea.
Imewahi kukukosti kwa sababu tu unamkingia kifua Ali Kiba?
Hapana.
Hujawahi kupoteza washikaji kwa sababu tu huko upande wa kaka yako? Yaani kwamba bana vitu vyote hivi bana hivi hivi vya kaka. Hii haki yake hii. Hii inatakiwa iende hapa. Nyinyi mnamsema vibaya, hii iko hivi, haiko hivi.
Hapana, tena mimi sijali. Yaani I don't care what people say about mimi namkingia kifua Ali. Sisi tumezaliwa Kariakoo tena tumekuwa maisha ya shida sana. Tumepambana sana. Kwa sisi tunajua wapi tulipotoka, wapi tunapoelekea, au wapi tulipofika. Na sisi tumelelewa na mama kwa nguvu kubwa sana, hata kama mzee alikuwepo. Kwa hiyo vile the way mama alivyotujenga mpaka hii leo hii, ndio maana hamjai kusikia kuna any different au yeye kunipigania mimi ikawa ni sema makosa, au mimi kumpigania ni sema makosa.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Malezi ni mazuri sana na mama anabidi aheshimiwe, apewe heshima yake.
Bwana we. Ni kabisa. Hapo hapo. Najua kwa dini yenu pia inatamkwa kwamba ni familia nyinyi hapo ni kati ya wale wasanii pia ambao hawatumii vilevi.
Yeah.
Sio, umenielewa? Kwa dini yenu kulikuwa kuna ugumu kiasi gani mama yenu kuweza kuwaelewa kuona nyinyi wawili mnataka kuwa wanamuziki?
Sio sisi wawili tunataka kuwa wanamuziki. Sanaa ndio imetutaka sisi. Sisi ikabidi tuikubali sanaa kwa sababu licha ya kuwa kwamba sisi tu kwa wanamuziki, sisi babu yetu mzaa mama alikuwa ni mwanamuziki. Kwa hiyo sisi tumepokea kama ni sehemu ya nini wanasema Kipaji.
Merithi kipaji.
Na sisi maisha yetu ya shule yote tumeishi sanaa. Mimi naweza nikasema toka nimepata akili mimi nimeishi sanaa mpaka leo niko hapa Mjini FM. Nimekuwa nikishiriki ngoma, nikishiriki kudansi, kuigiza, kuimba, mpaka leo sanaa yangu imesimama kwenye kuimba tu. Kwa toka niko shule basi na hali ilikuwa hivyo hivyo, ingawa tuko shule tofauti, tena kila mtu, hamna mtu anayejua. Tumekuja kukuta tu kwamba he, kumbe wewe hivi, kumbe wewe hivi. Sasa mama alivyotuona tuko kwenye hiyo mifumo, alituridhia tu sisi bana. Naona Mwenyezi Mungu muelekeza mifumo yao kupata riziki kwenye sanaa ambayo babu yao alikuwa anaifanya.
Sanaa.
Mimi sina pingamizi, mimi nawafanyia kila la kheri. Hakuna pingamizi, ilibidi tu atutakie kheri na sisi tukaendelea na muziki. Lakini end of the day tukaja kujua, akatuambia kwamba mnajua hicho mnachokifanya alonizaa ndio ilikuwa kazi yake. Ndio tukapata kujua kwamba okay, kumbe sisi tumeipokea kama urithi.
Bwana, ABDU KIBA na D-Voice wamechukua muda wao mwingi, wameenda studio wakarekodi wimbo ambao kwenye mashairi ya ABDU KIBA ametudanganya. Yeye anatuambia sisi kwamba ex harudiwi, lakini ABDU KIBA ni moja kati ya wasanii ambao wenyewe huwa hawaachi. Yaani hata yule ex ana ubavu wa kumrudia Anytime.
Anytime.
Na huko mtaani ukisikiza watu wanasema oh, kina Gigy Money sijui nani nani, huwa wana listi yao kwamba ile haikuwa mara moja, alirudia rudia. Ex mbona wewe unamrudia, alafu sisi unatuambia kwamba ex harudiwi?
Ex gani ambayo mimi nimemrudia?
Huko mtaani mimi leo hii tuliposema tuna Abdu Kiba. Bwana mimi nikaanza nikatajiwa majina.
Maex kama sita hivi.
Kwamba bwana Abdu Kiba ni kati ya wale watu ambao sio zile futa na namba yangu. Mambo yako yale dabo yale.
Na kubloku.
Futa namba yangu na kubloku Abdu Kiba, mama. Mimi na wewe.
Basi heri mama, wewe nenda.
Basi heri wewe nenda.
Tutaonana.
Baada ya miezi 6, mama uko wapi bwana?
Usemi unaosemwa na wahenga simaanishi ni mimi. Mimi inategemea unaachana vipi na mimi. After na mimi ikitokea tumeachana, mimi naishi sana friendly. Kuachana kuna yale ambayo kesho nitapata shida, niko sehemu ya matatizo, niko sehemu ambayo nahitaji msaada hata kwa yoyote aje nikwamue. Wewe upite ushinde kunisaidia, hayo mimi sio maisha yangu. Kwa hiyo tunapokuwa tumefikia hatua ya mwisho, mimi nabakiaga tu kwenye friend. Sasa it depending ule ufriend ambao kwa sababu mimi naishigi tu na yani naishigi tu love. Yani kwamba amani. Je, wewe ambao tumefikia hiyo tamati unanichukuliaje tena mimi? Kama unanichukulia vile the way ambavyo ipo, kuna wakati maamuzi yanakuwaga magumu yanabidi yafanyike. Wali wa jana kuliwa leo sio issue.
Kiporo. Bana, hapo hapo mpwa.
Yeah.
Mimi nataka kujua mahusiano yako sasa hivi na mshikaji Abdi Banda uko vipi?
Good sana.
Uko poa kabisa.
We are okay.
Mbali na changamoto zilizotokea nini na kama shemeji, kuna namna ambayo wewe ulikaa ukamzungumza au ukahusika moja kwa moja kama sehemu ya familia?
No, yalipofikia yalikuwa yamefikia mwisho na hakuna lingine lililoendelea. Ilobakia ni sehemu ya maisha ambayo ya kawaida tunaishi. Kwa salamu, tukionana, kuzungumza, kukutana sehemu ni maisha.
Iliwahi kutokea katika familia yenu mtu wako wa karibu ikiwemo ndugu yako akaolewa then akaachwa? Au hii ndo mara ya kwanza?
Kwa sababu ukisema kwetu familia yangu, kwetu ukoo wangu.
Itakuwa familia. Maanake kwenye ukoo yani, yeah.
Familia yangu.
Watu wako wa karibu sana.
Ukizungumzia ujue kuna familia tena kuna ukoo. This is my family.
Yeah.
This is ukoo.
Tukio, nataka nilinganishe ukubwa wa tukio. Maanake lina ukaribu sana, mtu wako wa karibu sana.
Mtu wangu wa karibu hao.
Mtu wako wa karibu kama familia, yani tuseme familia kwa sababu nataka kujua uli
Familia niko yuko Ali, nipo mimi, yuko Zabibu, yuko Abu pamoja na mama. Hiyo ndo familia.
Yeah.
Ikiwa baba tumemtanguliza mbele yake.
Unajua watu wako Rest in peace. Mtu wako wa karibu.
Ila mtu wangu wa karibu. Na wajua wengi.
Uliongea kitu gani na sister baada ya mambo yote hayakuisha?
Mimi naamini panapokuwa pana mwisho ndio mwanzo wa mafanikio mengine ya kuanza maisha. Hii riziki ilikuwa tayari imefikia mwisho kwake ya kuishi hayo maisha. Kwa haikuwa ngumu wala haikumpa shida kuteteleka, kwa sababu sisi bado tupo ndani yake na tunampa faraja, tunamfanya anaishi kama queen. Riziki ilikuja, umeishi nayo, imeisha. Mwenyezi Mungu atafungua kwingine riziki, utapata, maisha yataenda. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tu riziki imeisha.
Imetokea pia kwa Kiba hiyo.
Riziki imeisha pia.
Anyway, kuna mdau hapa anagusia, anasema hivi, kagusia dabi ya Boma Primary School na Mchikichini. Sio, umeelewa? Anasema Abdu Kiba atie neno hapo kidogo, lakini pia ikesi katokea Shetta akashinda udiwani. Kitu gani ambacho unamwambia leo hii ili akiona yaseme kweli familia ilikopo pale?
Ikitokea Shetta hii dabi ambayo iko nayo sasa hivi.
akashinda No, kwenye mchakato wa udiwani.
Mimi namwombea dua zote, inshallah Mwenyezi Mungu ampe kila lile alitakalo kwenye uongozi ambao anahitaji, kwa sababu mimi ni miongoni mwa Shetta. Sisi ni watoto ambao tujiite sijui ni watoto wa 2000 ambao tumezaliwa kwenye jopo moja. Mimi Shetta anapokuwa anataka uongozi, mimi naenda kumpigania apate. Kwa sababu maisha yetu tulipigana huko nyuma, tulikuwepo wote. Sasa leo vipi atake uongozi, mimi nisimtakie kheri? Mimi namtakia kila la kheri kwenye hii safari anayotaka kuianza. Kama ameipata, Mwenyezi Mungu amtukuze na afanye uadilifu uliokuwepo Sahihi na mwema sana kwa kuwatendea haki wa Tanzania na awe kiongozi wa mfano. Yeah.
E bwana, Tresha anasema anatufuatilia, lakini Central Zone Republic anasema here we go.
Here we go.
Makame Nyanga anauliza hivi Kiba Square bado ipo?
That's easy what it is.
Kiba Square.
Mwisho kabisa, umetuambia kuna ujio wa EP. Natamani kujua mpaka lini itakuwa tayari, na tumeshahisi kwamba Mbosso tayari yupo kwenye hiyo EP. Kina nani wengine ambao wapo?
Wapo wasanii wengi. Kama Mbosso kajulikana, wengine pia watafika, watajulikana.
Na lini inaweza ikawa tayari?
Mwenyezi Mungu atapofanya shani zake na kila ninalolihitaji likaenda, pengine huu mwaka usiishe. Kama mwaka utaisha, basi mwaka unaoanza mimi nitakuwa miongoni mwa kuwaletea Watanzania kitu kizuri kikubwa, dua na pumzi Mwenyezi Mungu atupe ya kutosha na afya.
Ex harudiwi video
Inakuja.
lini tena hiyo?
Kama nilivyoweza kuileta hii audio, basi video pia inakuja.
Au kuna mtu wako anataka awepo, mpo unashauri kwamba fulani awepo kwenye video as a video vixen. Haya,
E bwana, ilikuwa ni poa sana. Abdu Kiba alikuwa hapa, ana ngoma mpya inaitwa Ex Harudiwi, singeli moja ya moto akiwa na D Voice kutoka WCB. Imagine. Jamaa kutoka Kings na huyu kutoka WCB, goma moja la kwenda hili hapa. Tunaenda break kwa kusikiza hii ngoma, tutarudi na mwanetu kutoka Zenji.
Zenji. Bana Kiba, ukiona msanii kutoka Zenji kapanda boti kaja Bongo, unatamani umwambie kitu gani?
Najua anatafuta ukubwa wa sanaa ambayo anaifanya. Eh bwana, karibu Dar es Salaam bwana.
Asante sana kaka. Nashukuru sana. Shukrani sana my brother.
You're welcome.
Bana Snoop Dogg hapo, Daboi.
Siku moja
Nimefurahi sana yani kukutana na nyinyi.
Siku moja umpigie simu Abdu Kiba afu akupe collab, moyo wako utakuwa na raha gani?
Yeah, one day Mwenyezi Mungu akijali afu ni ije itokee siku nifanye kazi na brother Abdu Kiba hapa, itakuwa ni jambo la maana sana.
Pambana, pambana, pigania sanaa. Sanaa ni yetu na sanaa ina mwenyewe.
Ni kweli brother.
Yeah.
Yeah.
Neno kubwa hilo.
Neno kubwa sana.
Sanaa haina mwenyewe.
Amini kwamba
Mimi najua watoto ambao nani kwa sijui. Yaani wewe unaweza kaja ungua mwanamke. Au sasa hivi mimi nikiwaona naomba hela eti.
Unamwambia umepoa.
Sifanyi hizo, si kaka mkubwa. Na vimba afu naambia sasa tunafanyaje?
Chochote kitu.